Ujenzi wa awamu ya kwanza ya jengo la kuhifadhi samaki katika eneo la Liwatoni jijini Mombasa unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba mwaka huu. Hata hivyo, Waziri wa Ustawi wa Uchumi wa Bahari, Salim Mvurya, alisema awamu ya pili itatekelezwa kwa ushirikiano wa serikali na wawekezaji wa kibinafsi.
Liwatoni ni mradi muhimu ambao ulipangiwa awamu mbili hapo mapema, lakini tumesema kwamba tutafanya awamu ya kwanza ikamilike na zile awamu zingine tutafanya pamoja na wale wawekezaji binafsi, na nimewapatia kwamba kufikia mwezi wa Disemba huu mradi uwe umekamilika.
Waziri Mvurya aliendelea kusema kwamba serikali itawekeza katika miradi sawa na huo katika eneo pana la ukanda wa Pwani kwa dhamira ya kutoa nafasi 3,000 za ajira kwa watu wa sehemu hiyo.
Muhimu ni kwamba kituo hiki kitaweza kupeana ajira kwa vijana, kina mama na Wakenya 3,000 ambao watakuwa wanaweza kufanya kazi hapa moja kwa moja. Lingine muhimu pia tunaangalia miradi sawia na hii kama ule mradi wa Shimoni, bandari ya Shimoni ambao pia utaweza kuongeza mapato katika uchumi samawati, na ni miradi ambayo ni muhimu katika uwekezaji, na ndio maana nimetembea hapa Pwani ili kuhakikisha kwamba hawa washikadau na mkandarasi wa hapa anaweza kuongeza kasi ili mradi huu uweze kukamilika kwa muda unaofaa.
Mradi huo ambao ulianzishwa mwaka 2013 umekabiliwa na changamoto nyingi zikiwemo ufisadi na ukosefu wa fedha. Mnamo kipindi cha makadirio cha mwaka 2021 na 2022, serikali ilitenga shilingi bilioni 1.8 kwa mradi huo, lakini ujenzi wake ukakwama, kisha Tume la Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC ikaanza uchunguzi kutokana na shauku kuwa kulikuwa na ufisadi ndani ya mradi huo. Eunice Cheruiyot, Undugu TV.